Na hela ya madawa, sababu sihitaji, si mimi nimemweka bondi mwanangu kule. Mwanangu yupo ndani kule mpaka kesho. Kwa hiyo sihitaji nifanye mistake hapa afu na hapa guest unajua. Sihitaji yoyote litokee hapa. Sijui ikatokea michongo ya ajabu ajabu afu mwanangu kaja kupoteza uhai wa kichaa wangu kule. Maana si unajua yani mistake deal kama hilo likienda different tu, watu wanapoteza, mmoja anakufa, yani ndio iko hivyo.
Mmoja anauawa. Mm.
Yani ndio iko hivyo straight na mitikasi ya kazi ndio iko hivyo. Ukienda nje ya makubaliano tu mmoja anakufa. Haijalishi ni ndugu yako wa damu au rafiki au nani, mkeo, mtoto wako, nani, yani ndio iko hivyo madili hayo. Basi mimi nikabidi nimchane yule sasa, nikawa nimeshindwa kumpa ule mfuko live, kumpa ule mfuko yule mwamba yule.
Haya, shika hapo mfuko live kumpa mwamba. Ndugu zetu ambao wa TikTok pia na watu wa YouTube pia tunapenda kuomba sana watu mtu sponsor kuhusu kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, muweze kutudhamini pia kwa matangazo mbalimbali pia ama kwa kutuweza kutuchangia ili mradi Mr. Tyreese apate chochote kitu, kwa sababu ni mtu ambaye anaacha kazi zake anakuja kupiga story na sisi. Na pia tunahitaji kwamba tuweze kurun kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, lakini bila kuwa na pesa hatuwezi kurun kwa sababu kuna bando ambazo za kuweka kwa ajili ya kuingia kwenye YouTube, umeona, na pia kuna vifaa ambao kama vile kamera, tunahitaji kamera sasa hivi, tunahitaji mic kwa ajili kipindi kiwe kikubwa. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba sponsor zenu mtuweze kutuchangia kwa namba ambayo ni ya Tigo 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Voda ambayo ni M-Pesa ni 0756 21 24 35. Hizo namba zote mbili zinapatikana kwenye video zetu za TikTok pia YouTube pia zinapatikana kwenye video zetu ambazo kila video utaona namba yetu ambayo tumezitaja hizo namba. Kwa hiyo muje mtuchangie, na kama una tangazo lako basi tuambie na tangazo, sisi tutakutangazia tangazo lako kwenye kipindi chetu, ili mradi sisi kipindi chetu tupate hela kwa ajili ya kukirani hichi kipindi kukiendeleza. Kama vile inavyokuwa kwenye social za media zingine, haziwezi kuwa na kuendelea TV yoyote bila kuwa na matangazo au bila kuwa na sponsor ambao wenye kukudhamini kile kipindi. Kwa hiyo sisi tunaomba tudhaminiwe. Kama kuna mtu anaweza kutudhamini basi atudhamini ili mradi kipindi chetu kiwe kinaenda vile ipasavyo, au sio Bwana Tyreese?
Kweli kabisa. Support, tunahitaji support zenu ndugu zetu wadau nini, wadau tofauti tofauti, ili tuweze kusogea kwenda mbali, si unajua, na tuweze kusikika mbali.
Kwa support zenu ya. Ehe, tuendelee sasa pale.
Umeona sasa yule mwamba mimi nikawa sijakubali sasa kumpa ule mzigo, nataka makubaliano ya hela, nasubiri hela, nipe hela sasa ndio niweze kumpa mzigo. Akaniambia hebu mpigie basi kwanza siri. Kweli simu ikapigwa pale ikaeka loudspeaker. Eh bwana, inakuwaje? Sasa huyu mwamba anatakiwa atoe bei gani? Mimi kazi zote nazo hapa na niko tayari hapa, yenyewe tupo hotelini. Anatakiwa atoe shilingi ngapi? Usijali, malipo ya wewe na malipo yenu nyinyi mimi nitakulipa huku. Huyo wewe kama hivi mwacheni kazi tu, yeye atakugeni tu posho tu ya kumletea tu kazi yake, ila sio malipo. Ila malipo yenu mimi nitakugeni huku, ambao mfuko mmoja mimi nitakugeni 500, mia dola 5,000 5,000 kwenye kila mfuko. Anatoa dola 5,000 mfuko mmoja, ukiweza kuupeleka pale anatoa dola 5,000 5,000 5,000. Sasa pale sisi tuna mifuko miwili na 500. Kaambia basi poa, kila mfuko dola 5,000 baridi. Kwa hiyo huyo atakugeni tu hela soda tu nini na nauli na nini, baridi, no sweat. Mpeni hiyo kazi. Kweli mpoa tulivyompa ile kazi, mwamba akatugea tu pale dola 500 tu ya kula kula njiani na nauli pale dola 200 kutoka pale Windek mpaka Maputo. Basi tukamwambia sisi tutaendelea kidogo kupumzika hapa, tuko muda wa wiki kidogo, na tuangalie mazingira ya huko yako vipi na nini. Wiki ikishaisha nini, tutaanza tena safari yetu ya kurudi Maputo. Sasa ule mwamba yeye anajua kwamba mimi nimemeza mfuko na 500, na yule bingwa kule anajua kabisa mimi nimemeza mfuko na 500, afu ule mfuko mimi wife kabeba mfuko.
Wife kabeba mfuko.
Wao ndio wakawa wanaelewa hivyo. Kumbe mimi ngoma ishanishinda huku, kilo kimenishinda kizima, bado na kutokana na uvutaji wangu tena weight nishaanza kupungua weight na nini, si unajua zile. Nishaanza kupungua weight. Basi. Nishaanza kupungua weight wewe. Nishaanza kupungua weight. Basi umeona bwana, sisi tukabidi tupange safari pale, tupumzike pumzike, tukawa tunatoka asubuhi Tunaenda zetu kutembea tembea mjini, si unajua tupo kama tours, unajua niko na bibie nini ile mix ile picha picha nini. Tukapanga safari yetu na tunarudi. Tumefika pale boda tena kama kawaida, ikabidi tushuke kwenye kile kijiji tumtafute mwamba mkali wa donta tena wa pale, atupelekeze njia za huko alizotupitisha huku za panya.
Za panya kama zamani.
Sisi hatuna mikoa, hatuna pasipoti na nini, tunapita njia zetu za panya.
Mm. Mm.
Basi kabidi ile mdogo mdogo nimtafute yule bingwa, mabingwa wa pale sasa watupitishe njia zetu za panya.
Mm. Mm.
Katika kuulizia ulizia nini, tukampata janki mmoja akawa anataka 500.
Mm.
Kutaka 500 aweze kutupeleka. Kaona 500 nini, randi 500 sio hela. Sisi tutachukua huku dola 500 sio swali. Nikamgia randi 500 yake, katupeleka peleka huyo. Kutupeleka peleka mwanangu we, kaenda kuingia kwa wanajeshi. Yaani kwenye vichochoro vichochoro na vinjia tulivyokuwa tunapita.
Mm.
Katokea tobo mzee usiku, wanajeshi wako kwenye patrol zao mule mule polini. Ile Hamadi ngoma imekokiwa na nini?
Mm.
Mikono juu. Kabidi tena pale tunyoshe mikono juu. Ehe, haya wapi? Kaambia bwana subiri mzee. Mimi tena ikabidi pale ninyoshe maelezo. Bwana mimi ubibie kwa Cape Town huko upande wa pili. Na mimi ni mchumba wako na mimi maisha yamekuwa magumu huku Namibia, tunarudi zetu. Tunarudi nyumbani kwetu. Hiyo tuko zetu upande wa huku Namibia sasa.
Mm.
Na tunamwambia sisi tunaishi Namibia kwetu Windhoek, ila maisha magumu yametushinda, mimi narudi zetu kwetu na ubibie kwao. Yaani mimi naenda tena kuishi zangu kweni upande wa pili huko. Kwa hiyo sisi na hatuna pasipoti, yani tushapigika mpaka pasipoti zenyewe. Tulikuja na pasipoti lakini hatuna kitu mpaka sasa hivi wenyewe ndio hivyo. Sasa wale wazee wakawa wanataka kuunga watu waungie tu maana wametusearch walijua labda magaidi, si unajua usiku ule tena hakuna kuaminiana. Wametusearch nini wakajua magaidi na nini.
Mm.
Hela zangu mimi hawajaziona nilivyozipigilia. Wewe si unajua hela zangu mimi nazipigilia mbali, si unajua zile.
Mm.
Basi ikawa nimezipigia zile zangu, mzee akawa anataka muungaji. Nikamwambia wewe leo kuna 500 yako, mpe hiyo 200, wewe baki na 300, afu mimi tukifika kule town kule kwenye boda kule sitapata hela nyingine, kuna sehemu mimi nitaenda nitapata hela nitakupa. Dogo sasa hataki kutoa ile 500 kwa kuwapa wazee, sikashaona labda mimi tena sina hela, namletea tolii wewe.
Mm.
Ikawa mbinde sasa pale kututoa pale si kutupeleka kutuvusha si pale kututoa kutupeleka nini wapi kwenye boda sasa pale.
Mm.
Yule mwamba sasa anataka hela aungiwe wale wanajeshi pale, kabidi watushikilie si mwanangu. Katupiga bangili anatupeleka kwenye kikambi chao. Namwambia yule janki mwanangu, tumefika sehemu akaona kama vile vipi yule mtoto si ndo katukimbia mwanangu. Baada ya kuona tena hapa hawa hawana hela, kaona labda si hatuna hela, katukimbia. Sasa sisi tukawa tunaruka na wale wanajeshi tena mule. Mimi nawaambia bwana, sisi hatuna hela, si wenyewe maisha yashakuwa magumu, tunarudi zetu kwetu kwao na ubibie kwao Cape Town.
Mm.
Ndio tunarudi zetu kwao. Ikawa kilikakala huko sasa tulivyoenda kule kambini kwao kule, kuna wanajeshi wengine wanatokea upande wa huku Cape Town, wengine wanatokea huku Namibia, wakawepo wengine wa kirangirangi wanakaa huku upande wa Cape Town.
Mm. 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 Mm.
Wakawa wanaongea sasa Afrikaans na Candice.
Mm. Na Candice
Wanaongea Afrikaans ambayo ndio lugha ya kule Cape Town. Ambia si bwana tushapigika hapa wenyewe na maisha, tunaona bora tu turudi zetu nyumbani na mimi wewe mzazi mwenzangu, ndio mume wangu na nini. Oh, okay. Kawa iliwesha pale wale wazee wa kirangirangi, bwana hawa sio magaidi wala nini, yani walikuwa mastoroi tu wamekuja kutafuta maisha huku Namibia, maisha yamewashinda, waachie warudi.
wamewashinda wanarudi zao.
Yule mamba akatukunjulia pale. Sasa sikiliza, nendeni mkapite kule kule mlangoni. Boda sasa kule, tukapite pale pale kwenye boda getini. Tukamwambia sisi sababu yenyewe ya kupita huku kwa sababu hatuna pasipoti wala nini, ndio maana tumepita huku. Haya yote yasingetokea. Sasa wewe unatuambia basi twende na wewe huko ukaturushe pale. Sio, unaelewa?
Mm.
Ikabidi yule askari wa kirangirangi sana Candice amwambie basi twendeni nyinyi na escort yenu mtuvushe pale, sababu si hatuna pasipoti. Na maana hapo tena pale itakuwa ndombolo zingine. Tutakuja kupewa kesi ya migration case, mwisho wa siku huyu atarudishwa kwao. Sijui umenielewa? Huyu ndo ataonekana kama foreigner. Kaingia nchi ambayo sio yake, atarudishwa kwao. Mimi kwetu Cape Town.
Mm.
Basi yule mwanajeshi akatoka pale akamwambia mwenzie, bwana mpeleke sijui ndo mkubwa wake, akatoa amri moja tu basi. Tukasindikizwa sasa pale mdogo mdogo.
Kwenye ile ile tena pori kule kule ambapo tulikuwa tunaenda.
Mm.
Kumbe wazee nao wale wazee wa pale wanakuwaga wanajua kwenye pori lile kule mbele kule kuna watu wametoboa, wanakuwaga wanawavusha watu.
Mm. Mm.
Kwa na wao wenyewe inakuwa patrol zao wanakuwaga wanatega kipande cha kule, yani siku zote wanajua kama tutagumiana na mtu anayemvusha mtu kama mabaharia wanaoenda huku huku, na wao wanapata chochote kitu.
Nao anapata kiasi fulani.
Kama kwa ndo mitego yao.
Mm.
Kwa hiyo inashangaa tunaenda tukaenda kupita kule kule. Akatupitisha kwenye ile boda kule tap, tukarudi tukaingia upande wa huku sasa wa Cape Town. Tulipofika upande wa Cape Town huku, yule mtoto nikaja kumuona pale, nikamwambia wewe vipi sasa mbona umetukimbia pale? Ah, wale wachekesha wanaga masiala sijui na hivi pale wangekusa chini wangechukua hela zote kama mlikuwa nazo.
Mm.
Sasa yaani mimi nikamuona tena kama stupid, mtoto mwenyewe mshamba mshamba afu muoga.
Mm. Mm.
Yaani wale tu wanakuogopesha kama vile unaanza kutoa toa cheche, nyinyi si ndio mkifinywa mara moja mnauza mechi. Ah, nikawa nimekidharau tu kile kijana. Alafu hapo tena kinaleta shobo. Basi basi sasa ile inakuwaje? Njoo basi yeye mtu niungie. Ah, kaona kama kishoga vile kinaletea masiala masiala. Mimi nikawa nimepata tena marafiki wengine pale tunakunywa kunywa chai na nini, wanafanya fanya biashara biashara zao.
Mm.
Huku tunapanga safari ya kwenda zetu Cape Town. Tukifika Cape Town tuje Jobegi, Jobegi tuje Maputo sasa. Tumefika pale tumepanda basi. Tumepanda basi likaanza mdogo mdogo sasa tukaingia Cape.
Mm. Sawa, tuishie hapo, tunaingia Cape.
Na hiyo tumeingia sasa Cape sasa.
Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Inshallah kwa mara zingine pia msisahau kutap na msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Kwa leo tunaishia hapa kwamba anataka kupanda basi, au sio?
Na sasa kuingia Cape Town, Cape Town tuje Jobegi.
Kwenda kuingia Cape Town. Kwa hiyo tutajua sasa, je, kule watapofika hela zao zitarudishwa, watapewa hela au atadhulumiwa, au Uche naye atakuwa amedhulumiwa, ameuliwa au imekuwaje?
Au ametoka au amekuaje, wanatusubiri sisi turudi
Wanamsubiria kule. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Pia kwa msisahau kusubscribe pia na kucomment na kuchoose pia, na pia kwamba tunaombeni sana jamani, mtuweze kutudhamini pia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ili kipindi kiendelee. Tunajua tuna wadau wengi ambao mkitoa shilingi 5,000 yako, 10,000 yako kupitia namba hiyo unatuwezesha. Kwako wewe ni kidogo, kwetu sisi ni kikubwa. Kwa hiyo tunaombeni sana hiyo muweze kutuchangia. Kwa leo hatuna ziada zaidi ya hilo. Shukran sana, tutakutana kipindi kijacho inshallah.
Kijacho.